Hamjambo Wakenya wote kwa ujumla. Kwa majina mimi najulikana kama Sifuna. Ningependa kuambia kijana yetu Sifuna, tuko nyuma yako. Haswa mimi kama mama kujitolelea kujiita Sifuna, na hii jina yangu Sifuna itaelekea Sifuna mpaka kwa debe. Nataka nikuambie hivi, kwa Kiluhya kuna msemo huwa inasema savatia yegeragera manatia. Nataka nikuambie hii maneno ya kutuambia ati tunaweka Mudavadi mbele, tunaweka Wetangula mbele. Saa hii mnaona vile tumeanza kuvurugwa, tunawekewa Oparanya. Nataka niwaambie hivi, Oparanya umetumikiwa kwa sababu wameona ODM imeisha na ODM imekufa kwa upande wa magharibi mwa Kenya. Hata ODM yenyewe kule Nyanza inaenda inakufa. Tunangojea mwezi wa 3, wakati bunge itavunjwa ndio tutajua tunaelekea wapi. Saa hii bado tunapiga piga tu midomo, bado tunapayuka payuka. Nataka nikwambie kijana yetu Sifuna, kuna mahali uliambia Yvonne Okwara anakutafuta kwa show yote, anazungukia kwa jambo moja, na chenye angetaka umwambie humwambii. Thank you. Anakutafuta umwambie chenye anasikia na masikio na chenye anaona na macho. Asante sana mama yake Sifuna kupeleka huyu kijana akawa kijana mwenye akili shupavu. Na tena na mcongratulate mzee wetu Raila Amolo Odinga. Mungu akuweke mahali pema peponi palipo na wema. Asante sana, shule yako ilikuwa ni shule ya maana. Ilikuwa ni shule yenye mtu akiingia hivi akitoka kama ni yeye ni wa class 2, yeye amefaulu. Na ndipo mnaona ndugu zetu wa Tanzania wanatuambia ukifika form 4 Kenya wewe kafaulu kabisa. Wewe umefika university na wewe ni mtu wa form 4. Wewe ni mtu wa class 2 lakini umefika university. Kwa sababu kupitia kwa nyayo zake Raila Amolo Odinga. Nataka nikwambie ndugu yetu Sifuna, saa hii ni mapema, wasikutafute chenye kiko kwa roho yako. Kaa hivyo intelligent guy, kaa hivyo mpaka wakati tutakuruhusu waambie unatafuta nini. Na saa hivi vile tuko hapa tunajua uko wapi na unafanya nini na unatafutia nini. Nataka nikwambie kijana yetu hivi, hawa wenzetu wenye walikuwa mbele wakitaka upresident, saa hii wanagongana kule mbele, wanagongana kule mbele. Chenye wao waliweka kule mbele ni tumbo lisilo shiba. Wao wanakula, wanafikiria Waluhya wengine wanakula. Saa hii wameona Sifuna umeshika ground, tunatumiwa Oparanya. Oparanya hata haijaisha miezi 2, ukikuja kwa media unaambia president, president kule chini ni kubaya. Kutafutia president kura pale chini imekuwa ni kibarua. Yaani Oparanya umeingizwa kwa box na shilingi 2, yani kudhalilisha sisi watu wa Western. Nataka nikwambie baba yetu Oparanya, nataka nikwambie baba yetu Oparanya, huyu Sifuna ni kijana mdogo, na huyu kijana mdogo Mungu atamtumikia kama David. Na mtastaajabu ya Musa wakati mtaona huyu kijana yetu akipepea. Kijana yetu hawezi tembea Kenya nzima, asifike na watu, asifike na mataifa, na sisi jamii ya Mulembe tunarudi nyuma. Oparanya, Mudavadi, Atwoli, Wetangula, tafadhali, tafadhali, huyu ni mtoto kwa siasa nyuma yenyu. Mumekaa kwa siasa, mumeshibisha matumbo zenyu, wacheni na huyu kijana yetu akae. Nataka niwaambie hivi, wakati tumekuwa kwa chama cha ODM na ndugu zetu wa Nyanza, hatukuamini watafika mahali Watufanye vile wanatufanya hivi? Yaani saa hii Mluhya hawezi ongea, wao ndio wanaweza kuwa wanatucontrol. Huwa always nasema wanatukunia kwa mkono. Nataka nikuambie hivi, watu wetu penye ODM ilikuwa Western, hata tuletewe Oparanya, ebu hiyo kitu muiangusha na mapema na mapema na mapema sana. Na dada yetu Gladys Wanga, nataka nikuambie, ulisema baba alituacha kwa broad based na uliwachwa kama wewe utakuwa deputy president. Nafikiri hata hii kitu wakati wamesema Oparanya aende nayo bado inakuuma na haupati deputy president ng'oo. Na hata kura za Wajaluo nataka nikuambie haitakuwa vile unatuambia ati wakati mmechukua kura ati zitashinda za Western. Mtangoja na mtangoja sana. Nataka niwaambie hivi, mkae mkijua ikiwa hii ni asante yenye mumetupatia, Mungu halali na Mungu yuko, Mungu halali. Kijana yetu Sifuna, nataka nirudie nikikwambia hivi, kuna vijana wetu wana graduate university kila mwaka wana graduate, wako na macertificate wanatembea nazo, wako na madegree wanatembea nazo, wako na madiploma wanatembea nazo. Nataka nikwambie hivi, wakati utaingia kwa uongozi, mzee akigonga miaka 60, tafadhali watoke kwa ofisi, damu mpya ingie kwa ofisi ifanye kazi. Hawa vijana ni wengi sana, hawa vijana wamegraduate wengi sana, vijana hawana kazi. Mnatuambia hakuna kazi Kenya. Kazi iko Kenya, wazee wamekwamilia kazi kwa maofisi. Unapata askari ako na miaka 60, 70, hata hawezi kukimbia, ni tumbo limejaa. Ati anafukuza mwizi. Wewe utafukuzaje kijana mwizi na wewe umekwamilia pale kama mzee, hautaki kuacha huyu kijana kazi? Kazi ziko Kenya, zimekwamiliwa na wazee, zimekwamiliwa na ukoo. Nataka nikwambie kijana yetu, ukiingia pale hakuna kutazama ukoo wa Kenya, kabila za Kenya. Tazama Mkenya, tazama Mkenya, wacha kutazama kabila zingine. Hata ukiingia, wachana na kabila kujiita wewe Mluhya, jiite wewe ni kabila la Kenya. Nataka nikwambie hivyo kama mama, nataka nikwambie sababu tumedhalilishwa, tumedhalilishwa kutoka kwa hii serikali yote imekuwa, tumekuwa nyuma tukingojea sisi tutapewa upresident. Saa hii wamekwamilia wao, wanangoja u deputy president, sio 2027 deputy president, sio 2032 deputy president. Why? Nani alitulaani sisi jamii ya Mulembe? Nani alitulaani sisi jamii ya Mulembe? Na hivi tunajipiga kifua, President Ruto amesafisha wale ghost voters wenye walikuwa kwa IEBC. Saa hii tunaambiwa tunakaribiana na ile kabila letu. Why sisi tutumikie? Tumefanyiwa tishu na makabila zingine. Why? Nataka nikwambie mtoto wetu Sifuna, wakati utaingia pale, nataka nikwambie utasikiza wazee hao, lakini Mungu akupe ustaarabu na ushujaa wa kuongoza watu wa Kenya. Watoto wetu hawaendi mashule, hospitali saa hii kuingia ni balaa. Kesho pale NHIF ndio wanakuja kulaunch SHA ianze kufanya kazi baada ya miaka 4. Wana launch saa hii baada ya mwaka moja. Kwa nini miaka 4 SHA imekuwa haijafanya kazi? Saa hii inaenda kulaunchiwa kesho, kesho, kesho. Tukutane pale SHA tuulize maswali, mbona inakuja kulaunchiwa wakati wa Kenya wamepiga nduru? SHA haifanyi kazi na mnatuambia inafanya kazi, mbona anaenda kulaunch hiyo kitu kesho? Ni kumaanisha anasikia vile ground inaongea, lakini hataki kuongea. Anatunyamazia, watu wetu wanaumia, hakuna matibabu, hakuna nini. Yes, unatuambia madawa ziko. Yes, hatukatai, lakini kufika kwa hiyo hospitali anafikaje? Anafikaje? Hatujakataa. Wewe kwa saidi ndio president wa Kenya. Mbona Wakenya tunalia na wewe unatuangalia?
Mbona mpaka sisi wamama, hii freedom of speech ilitoka kwa katiba yetu ya Kenya saa hii. Wewe mwenyewe ulivote katiba no, na saa hii unatuambia katiba. Wewe unatumikia katiba gani nchi yetu ya Kenya? Ungetuletea ile katiba yako ya no, tutumikie hiyo ya no. Na kwa sababu ulikataa hii tukavote yes, unatuambia tufuate katiba. Ni katiba gani wewe unaiaminia? Ni katiba gani wewe unaiaminia? Ambapo bunge letu limetekwa nyara na wenye tunaita viongozi. Viongozi ndio waliopitisha hiyo katiba, tukaweka sahihi. Wakati viongozi wetu walipitisha hiyo katiba, tukaweka sahihi, tukasema hiyo tutatumikia. Mbona katiba yetu wananajisi katiba yetu kwenda kupata hongo kwa choo na kufanya yale yenye haifanyiki kwa parliament? Saa hii sisi Kenya tulisahau kama tuko na wabunge. Tulisahau kabisa kama tuko na wabunge. Na ndio mnaona tumeenda all over the Kenya tukifungua mabunge ndogo ndogo. Yani wakati tunajiongelelea kwa hizi mabunge zetu ndogo ndogo, at least wale mabunge zetu wawe na aibu ya kuongea vitu zingine mbele za watu. Kuna kitu jambo ingine ningependa kuambia. Hawa wabunge ikifika wakati wa kujiongezea pesa wanakuanga kwa parliament wote. Hakuna mtu anatokanga Kenya. Hakuna mtu anakuanga absent. Lakini wakati tunawahitaji, tunaona kwa cameras wako wabunge watano kwa parliament. Saidi watano, saidi 10. Hiyo ni kumaanisha nini? Mumetudharau. Na ningependa wananchi wote wa Kenya, wakati itafika ni kuchagua mabunge kuingia pale State House, tafadhali.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
kwa stori za nini?
54
across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.